Kiiza, shots on target zikiongezeka, lakini substitution pia zikifanyika kwa kocha Pablo na kwa upande pia wa Kagera Sugar. Pablo amekwama wapi, pamoja na kwamba alifanya substitution za kutosha katika mchezo huu wa leo?
Wakati ambao anafanya mabadiliko mwalimu Pablo, tayari unakuja kuona timu iko katika presha kubwa sana, na moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawafanya kilikuwa kinawatengenezea mazingira Simba kipindi cha kwanza kukosa matokeo, kukosa goli, ilikuwa ni kupoteza umakini, lakini pia kuwa na katika mazingira ya presha kubwa zaidi, pengine ya kutengeneza nafasi ama kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Na changamoto kubwa ilikuwa ni kuto kumchezesha mtu sahihi katika eneo lake sahihi. Tukaona akifanyika mabadiliko Morrison pia akitoka nje, lakini pia Meddie Kagere akiwa ameingia na kwa John Bocco pia akaja kuingia dakika za huko mbele. Lakini moja ya changamoto kubwa ilikuwa kwenye namna gani ambavyo timu tayari ina pressure, jinsi gani ambavyo watu wote wanacheza ama timu nzima inacheza. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba anatengeneza mazingira kuisaidia timu kwa uwezo wake mchezaji mmoja mmoja binafsi katika mabega yake. Si Pape Ousmane Sakho, si Clatous Chama, hata akina Shomari walikuwa wanacheza kwa maana wakisukuma timu kutokea nyuma, ilikuwa vivyo hivyo. Aina mpira ambao Medi alikuwa anapata katika eneo ngumu, ilikuwa ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya kufunga. Kwa hiyo makosa ya kwanza tunaanza kumlaumu mwalimu.
Naam.
Kipindi ambacho timu ilitengeneza nafasi nyingi ndio muda ambao walikosa mtu wa kutumia hizo nafasi. Wakati wameingia, huyo mtu anatengeneza nafasi au kutumia hizo nafasi, anaingia akiwa katika hali ya pressure zaidi. Lakini sio tu pressure ya timu, pressure hata ya mchezaji mwenyewe pia kupata hilo goli. Kwa hiyo ilikuwa ni hali fulani hivi ya pressure kubwa sana kutoka nje ya uwanja, lakini pia pressure kubwa sana ikitokea ndani ya uwanja kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Na changamoto ya pili, namna gani ambavyo walikuwa yani kwa hapo kwenye pressure, namna gani ambavyo Simba walihitaji sana goli, walihitaji sana kuongoza mchezo kwa sababu walikuwa na kila kitu kwenye upande wao, si kwenye mpira unaodondoka, mpira ya pili, si kwenye kupiga kona, si kwenye kumiliki mpira, hali ambayo ikawasababisha pia kupoteza. Ukiangalia mazingira ya goli ambayo wamefungwa, walikuwa wao ndio wanashambulia, mpira ukapoka, ukapigwa tu pasi mbili, alopigiwa pasi ya pili ndio ambaye amekwenda kufunga goli. Ikawa ni situation ya watatu dhidi ya watatu kwa lango la Simba, Aishi Manula kama ametoka kwenye goli, wanaenda wanafunga. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yaliwagharimu Simba kwa sababu ya pressure waliokuwa nayo ya kutaka goli kwa mazingira yote yale, wakajikuta si Joash Onyango, si Henock Inonga Baka aliyopo katika eneo lake. Ukiangalia movement ya mpira inaonekana zile sura ambazo tumezoea kuziona mara nyingi Simba ikiwa inashambulia zinaonekana hazikuwepo katika maeneo sahihi, kitu ambacho Hamisi Kiiza akanufaika na kile ambacho kilitokea.
Naam.
Umiliki wa mpira umeongezeka zaidi kwa upande wa Simba asilimia 87 kwa 33. Hata mashuti 37, 67 kwa 33.
87? Okay.
Maana yake mashuti ambayo yamelenga goli yalikuwa matano kwa Simba, matatu kwa upande wa Kagera Sugar. Mashuti ambayo hajalenga lango Kagera Sugar na mashuti matatu, Simba mashuti sita. Kona Simba amepiga kona saba. Ukwenye hapo kwenye pressure ambayo naizungumza, Simba walishindwa kutumia hata mipira iliyokufa pia kwenye kusuka ama kutengeneza magoli. Kwa hiyo unajaribu kuangalia hata kupitia maeneo ya pembeni, aidha kushoto na kulia, kwa hizo kona ambazo zimepigwa, Simba pia walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo utasifia pia Kagera Sugar safu yao ya ulinzi walifanya kazi kubwa sana ya kukariri ama kukariri mikimbio ya wachezaji, kujaza namba kubwa sana katika eneo lao la watu, kwa maana kujaza namba kubwa ya watu katika eneo lao la ulinzi imewafanya wao kumaliza mchezo kwa counter attack moja tu ambayo ilifanyika wakati wanashambulia, ikawapa alama tatu muhimu.
Naam. Ni rahisi kusema Hamisi Kiiza ni man of the match kwa sababu amebeba matukio makubwa yote. Amefunga goli, ameonyeshwa kadi nyekundu, ama zilikuwa kadi mbili za njano ambayo imezaa kadi nyekundu, na mwisho wa siku amewapatia Kagera Sugar points zote tatu. Kwenye macho ya kawaida, kabla ya mechi, hata mechi ilivyokuwa inachezwa, ni ngumu kuona Kagera walikuwa wanapata wapi goli, kwa sababu hata kufika langoni walikuwa hawafiki, lakini counter attack waliopiga, hebu tu wape sifa yao Hinjo. Sabu za mwalimu Baraza zinaonekana zimefanya kazi nzuri sana, kuanzia kwa Kiiza mpaka Mwijage na wengineo.
Zilikuwa sabu zenye tija kwa kiasi kikubwa sana kwa Kagera Sugar. Na ukiangalia zaidi ni kocha ambaye alitambua kwamba Simba ni timu ambayo imekwenda kubana uwanja kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweka viungo wengi ndani ya uwanja, lakini ulihitaji kuona na wanakwenda kufanya mabadiliko ambayo yanaifungua timu yao. Simba walikuwa wanapiga Simba alikuwa anapiga kona na wakati Hamis Kiiza alikuwa yuko juu akijaribu kusubiri mipira.
Salama kale. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wenyewe anasema Mvula alikuwa anasema baada ya goli kufunga Hamisi Kiiza alisema mwaka wa majanga, mwaka wa taabu majanga huongezeka. Ukiandamwa andamwa na misiba sana basi hata ukilala unaota maiti.
Ah, nje uko vizuri sasa.
Kwa hiyo kiufundi uliweza kuona KAGERA SUGAR walikwenda kunufaika kwa sababu Simba kwa kipindi cha pili waliingia kiwanjani kwa kwenda kusukuma zaidi mashambulizi na kuifanya timu yao kusogea juu kwa kiasi kikubwa, na ilikuwa ni eneo ambalo rahisi kwa mshambuliaji mzoefu na mwenye akili mbele ya lango kuweza kutumia hiyo nafasi.
Tuendelee.
Kwa KAGERA SUGAR unaweza ukasifu bao ambalo kafunga Hamis Kiiza katikati ya walinzi wawili wa Simba, anakatiza katikati wa Josh Onyango na Mohamed Hussein, inapigwa pasi mbele yake, pasi kuangalia lango, akanyanyua jicho lake la kwanza, akamwona Aisha anakuja, akajua huu mpira siwezi nikaunyanyua juu. Kitu cha kwanza kaona Aisha amefika akiwa miguu ameitanua, akapiga tu ule mpira, yani kaudokoa tu ule mpira ambao ulikwenda moja kwa moja kwenye lango la Simba. Kwa hiyo kwa experience ya Hamis Kiiza utasifu bao ambalo kalifunga ni bao ambalo linaonyesha yeye ni mshambuliaji halisi. Yeye ni mshambuliaji ambaye ana hatari kubwa sana mbele ya lango. Hahitaji nafasi nyingi kukufunga. Hata wakati yuko Yanga, wakati yuko Simba, alivyokwenda Ethiopia, anakuonyesha yeye ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha wa kuweza kufunga mabao. Lakini aina ya uchezaji wa Kagera ilibadilika zaidi alipoingia Eric Mwijage. Simba waliendelea kusukuma mashambulizi, lakini ikawa rahisi kwa Baraza kumweka Mwijage ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuharibu muundo wa safu za kiulinzi za timu pinzani, na ikawa rahisi kwa KAGERA SUGAR kuweza kumiliki mpira eneo la juu, lakini pia kuwafanya Simba kufanya makosa na walinzi wao kukosa utulivu pindi wakiwa na mpira zaidi ya kubutua tu kuondoa kwenye himaya yao. Maanake ni kwamba mpira wa kubutua ukitua ni 50-50, Kagera washinde au Simba washinde. Lakini Kagera baada ya kupata bao walipata confidence na kuwa bora katika kila eneo kuliko Simba ambao pressure ilikuwa kubwa kuhitaji kusawazisha bao. Lakini pia uliweza kuona ni kwa jinsi gani wachezaji akili hazikutulia. Kila mchezaji alitaka kufanya uamuzi wa haraka haraka na umekwenda kuwaweka Simba kwenye wakati mgumu.
Hakika kabisa umekwenda kuweka Simba katika wakati mgumu kupoteza mchezo huu wa leo. Ni gap la points 10 sasa, huenda likatokea hivyo katika michezo ambayo inafuatia, labda inaikazidi kutokana na matokeo ambayo anaendelea kuyapata. Kukosa katika alama 9, Simba wameokota alama 1. Hii muda mrefu kidogo nilimwambia Hinjo msimu uliopita Simba alipigwa back to back, pressure yake akasema pressure safarini kubwa, na imeonekana Simba amecheza mchezo huu kwa pressure. Sabu aliweza kwenda kufanya mwalimu Pablo ona za pressure, kumuingiza Erasto Nyoni dakika za mwisho na kwenda kumtoa beki ambaye anaonekana na match fitness pia inaonekana kabisa Pablo leo hii amekirudia kile ambacho amekifanya katika mchezo uliopita. Mustakabali wake unadhani ni nini Idi Kidedea sasa mara baada ya matokeo haya?
Mustakabali Musa unaonekana kuwa mgumu. Tunasema ligi siku zote inakuwa rotation yake inakuwa ni kubwa kwa matokeo ambayo timu imekuwa ikizipata. Matokeo ambayo Simba anapitia mechi tatu amevuna alama 1, bi maana katika mechi tatu amepoteza alama takriban 8. Ni nyingi sana kwa kaliba ya Simba na ambao wako katika resi ya ubingwa, na pressure inakuwa kubwa kwa sababu mtani wake wa jadi yuko pale juu. Yuko pale juu na ukipiga mahesabu sasa ni takriban alama 10. Alama 10 ni nyingi ama si nyingi, lakini ni nyingi kutokana na mwenendo wa Simba.
Tumeona mchezo ambao ulikuwa mzuri na yale ambayo tumeyazungumza kipindi cha kwanza ndio yale ambayo yametokea. Timu zinatengeneza nafasi, lakini kwa Simba wametengeneza nafasi nyingi, wamekuja kuadhibiwa na uzoefu wa Hamisi Kiiza Diego. Hakuna mtu ambaye alidhamiria kuona kwamba kile ambacho kimetokea, ile mwenendo wa kuweza kutafuta bao, lakini counter attacks ama zile murtada ambazo nilisema kipindi kile cha kwanza ndio ambaye amekuja kuadhibu Simba. Inahitaji kuwa na mtu mzoefu sana kama Hamisi Kiiza Diego kwenda kuharibia Simba. Na kwa hayo ambayo yametokea, tumeona sababu ambazo, na hii sio mara ya kwanza kwa Pablo Franco Martin. Kishaona kwamba sasa wanasema hakuna cha kupoteza tena, yaani kwamba ukiwa karibu katika touch line anakuambia njoo nje, uliokuwa karibu yake anakuambia ingia. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia yawezekana hata Beno Kakolanya unaweza ukashangaa akapewa striker pale aingie. Kwa sababu kutolewa kwa Joash Onyango dakika za mwisho hizi kwenda kuingia Erasto Nyoni, tumeona na kwenda kuingia. Hii inamaanisha kwamba Simba waendelee sasa kwenda kulisakama tu lango la Kagera Sugar bila kuangalia huku nyuma kwamba mlango wao bado uko wazi. Kwa hiyo
Kazi nzuri sana amefanya Enoch Inonga leo sana.
katika michezo yote mitatu Simba ambayo hawakuwa katika wakati mzuri, Enoch Inonga Baka amefanya kazi kubwa sana sana, na sio peke yake, pacha wake pia Joash Onyango amefanya kazi kubwa sana. Ni miongoni mwa walinzi ambao hakika wamepambana, wanajaribu kuipush timu kwenda, lakini wanasema siku zote baba kubwa alikuwa anakuambia ukiwa unaandamwa sana na misiba basi ukilala unaota maiti. Miongoni mwa misemo yake ambayo alikuwa anaitumia leo, na hii inaonekana ni kwa Simba kutokuwa katika wakati mzuri, lakini kwangu mimi nasema si mara ya kwanza kuona timu kubwa katika ligi kuu wanapokuwa wanapepesuka, mwenendo huu umekuwa ukizoreka. Ikumbukwe hata misimu miwili iliyopita Simba walikuwa hawakufanya vizuri katika michezo mitatu ya ligi kuu. Walikuwa nakumbuka katika michezo ya Mbeya na dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, na kuna mchezo mwingine ambao Simba alicheza misimu miwili kama iliyopita, walifanya vibaya sana katika ligi kiasi cha kuachwa takriban zaidi ya pointi 10 plus na mtani wake Yanga ambaye alikuwa anaongoza, lakini mwisho wa siku baada ya Simba kaja kufanya comeback na hatimaye kuwa mabingwa. Kwa hiyo hiyo tunasema isiyo historia, kwa sababu msimu huu unaona kinara wa ligi kuu amepania na unaona anacheza mechi zake kwa discipline ya hali ya juu sana, akijua kwamba huku nyuma kuna pacha wake Simba ambaye anakuja kupoteza alama mbili, bi maana kwamba unapotoka draw unampa nafasi kubwa sana yule ambaye anakufukuza. Kwa hiyo Yanga wamestick pale, wanahakikisha kwamba wanacheza sio tu kuonyesha ile tunasema show game, lakini wao wanacheza michezo yao kuhakikisha kwamba wanataka ubingwa. Wanataka ubingwa ni kwamba hakuna kuwa na show game tena. Wanapambana dakika 90 kupata alama tatu. Wakipata bao moja, lakini almuhimu alama tatu wanazichukua, na ndivyo ambavyo wanavyokwenda mpaka sasa hivi. Gap imekuwa ni kubwa sana dhidi ya Simba, alama 10 ni nyingi sana. Mchezo ulikuwa mzuri Musa, na Simba ameadhibiwa na tunasema na uzoefu wa Hamisi Kiiza Diego. Kagera hawakutengeneza nafasi hivyo, lakini nafasi ambayo wametengeneza ya counter attacks imekwenda kuwalaza Simba na kupoteza tena mchezo kwa bao 1-0.
Haya, hakika ni mechi ambayo ilikuwa imejaa mambo mengi sana, na tukijaribu kutazama hapa sasa tunaona katika msimamo nani ambaye atakuwa amenufaika ni Kagera Sugar obvious, ambaye ameongeza points zake 3 mara baada ya mchezo huu wa leo. Tulikwambia pale mapema hapo awali ni kwamba Simba alikuwa na alama 25, kwa hiyo anasalia nazo hizo hizo michezo 13, alama 3 tu sasa rasmi mbele ya Mbeya City ambao ana points 22 na alama 4 mbele ya Azam FC.